Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala sayyidina rasulillah Muhammadin ibn Abdillah sallallahu alayhi wa ala alihi wa ashabihi wa man walah, amma ba'd. Baada ya kumshukuru Alhaqu subhanahu wa ta'ala na kumtakia ziada za rehma Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa ashabihi wasallam, tumekutana hapa tena katika jalsa kama hii ambayo lengo na madhumuni ni jalsa ya kubainisha haki na kubainisha usawa ambao wajaribu kupotoshwa. Na wakati mtu anapoona makosa yanaenea naye anajua usawa uko wapi, huwa yule mtu ni wajibu kujitokeza na kubainisha ule usawa ili yale makosa yasiendelee na yasichukuliwe kwamba ndiyo sawa ikiwa sawa haikubainishwa. Ndio Mola Subhanahu wa Ta'ala akatuambia, wala taktumu shahada waman yaktumha fa innahu athimun qalbuhu, wala msifiche shahada na ubainifu. Wakati mnapouficha itakuwa lile jambo ambalo kwamba ni la makosa watu watalichukulia kwamba ndio sawa, kwa kuwa hawakubainishiwa sawa ni gani. Waman yaktumha fa innahu athimun qalbuhu, na mwenye kuficha shahada basi atapata dhambi, kwa sababu watu wanaweza wakajenga usawa katika jambo ambalo kwamba ni la makosa. Na sisi tumeona baada ya kupata clip kutoka kwa ndugu yetu Sheikh Muhammad Nasr Bachu akijaribu kumradi mwalimu wetu Sheikh letu Fadilatul Ustadh Al-Allama Sheikh Said Ali Hassan kutokamana na ufahamu wake Bachu alivyofahamu. Siku ya Ijumaa juzi, mudiri wetu Sheikh letu alisimama msikitini baada ya salati al-Jumaa akawafahamisha maamuma zake ambao wanawaongoza usawa wa suala la Arafa, msimamo wa wanawazuoni wa Al-Mamlaka Al-Arabia Saudia kulingamana na suala kama hili ambalo kila kukifika mwezi wa Dhulhijja basi ndiyo elimu hutoka, kila ambayo kwamba alikuwa amejificha huonekana katika mitandao akizungumzia suala kama hili. Sheikh Uthaymeen akaonyesha msimamo wake ambao shekhe letu naye ameridhika na msimamo wa Uthaymeen kwa sababu ndio msimamo wa sawa, lakini maal asaf akajitokeza kijana huyu mwanafunzi mwenzetu Bachu kujaribu kumkejeli mwalimu wetu na kumtumilizia kama lugha za kimadharau, utafikiri labda shekhe letu hayaelewi, haelewi maneno, haelewi elimu, haelewi asomacho. Sasa ndo tukajitokeza sisi kama wanafunzi wa Sheikh Said Ali Hassan kuja kumrekebisha huyu ambaye kwamba anayejulikanwa zaidi katika mitandaoni na ni mtu maarufu sana katika mitandao kwa hakika, kwa sababu mashallah amejitokeza maneno mengi na watu wengi wanampenda, kwa sababu watu wengi kipimo chao katika elimu huwa ni mtu akiwa na sauti kubwa, mtu akiwa na maneno mengi, bila ya kuangalia vile anavyovitoa vya kielimu vikoje, wakavipima vile vitu kielimu ili waweze kumnasibishia ilmu huyo ambaye kwamba ni mzungumzaji. Lakini watu waathirika na sauti, na hili tabaan wamelipata wanawazuoni na wamelielezea wanawazuoni wengi katika vitabu vyao. Hapa kwangu, hapa mbele yangu nina kitabu hiki Qawaidu fi taamuli ma'al ulama, qawaid za kuamiliana na wanawazuoni. Kuna kitu kidogo kwanza ni zawadi hii nawapeleka au naipeleka kwa wale ambao kwamba wanaofungamana na Bachu na kumsifu na kumuona kama ni mwanawachuoni. Hebu wasikize haya maneno ambayo kwamba yako hapa na ni maneno ya al-Imam Ibn Rajab al-Hanbali. Tuyasikize kwa makini insha Allahu Taala katika kitabu hiki ili kubainisha. Asema waqad futina kathirun min almutaakhirina bihadha, Manake ameelezea mambo mengi kulingamana na watu ambao kwamba wanakuwa na maneno mengi katika mitandao, kwa mfano kama hiyo, kuwadharau wanawazuoni, kuwatukana wanawazuoni, lakini watu hawachukui kipimo cha elimu, wachukua maneno mengi ya yule mtu. Asema waqad futina kathiru minal mutaakhirina bihadha, wamefitiniwa wengi katika wale mutaakhirina ambao kwamba ndio sisi, bihadha, kwa hili lipi hilo ambalo kwamba atalitaja hapo mbele. Wadhannu, na wakadhania, anna man kathura kalamuhu wajidaluhu wa khisamuhu fi masaila dini fahuwa a'lamu mimman laysa kadhalika. Watu wengi wanadhania kwamba kila mtu akiwa na maneno mengi katika mitandao, akiwa na maneno mengi katika hutuba zake, na kuwa na mijadala mijadala mingi na kuwa na utesi mwingi katika masala ya dini, basi huyo ndiye anaonekana kwamba ni mwanachuoni zaidi kuliko yule ambaye kwamba hana maneno mengi. Ni nani leo katika sisi utamwambia Bachu sio mwanachuoni akakuelewa? Ni nani ambaye utamueleza kwamba Bachu hatajiki katika sufufi alulama akakufahamu na akakutambua, bali atakuona wewe ni hasidi wa Bachu? Sasa kipimo ambacho kwamba twapewa na Ibn Rajab al-Hanbali, hebu tukiangalie hiki ambacho kwamba tunachokizungumza. Kwa hivyo wapo watu wengi ambao kwamba walofitiniwa na masala kama haya na wakadhania kwamba kila mtu akiwa na maneno mengi na mijadala mingi na utesi mwingi, basi huyo ndiye mwanachuoni. Ibn Rajab al-Hanbali asema wa hadha jahlun mahdhun, na huu ni ujinga uliokuwa wazi. Upi? Ule wa kumdhania kwamba mtu akiwa na maneno mengi ndiye anahesabika ni mwanachuoni. Huo ni ujinga uliokuwa wazi. Wanzur ila akabira sahaba, asema angalia wale masahaba wakubwa, wa ulamaihim, na wale wanawazuoni wao, ka Abi Bakarin wa Umara wa Aliyin wa Muadh wa Ibn Mas'ud wa Zaid bin Thabit. Kaifa kanu, wote hao walikuwaje? Asema kalamuhum aqallu min kalami Ibn Abbas, maneno ya hawatu lowataja ni machache zaidi kuliko maneno ya nani? Ya Abdullah ibn Abbas. Wa hum a'lamu minhu, na wao hawatulowataja wana elimu zaidi kuliko Abdullah ibn Abbas. Lakini utaona kwamba maneno ya hawa ni machache zaidi kuliko maneno ya nani? Ya Abdullah ibn Abbas. Yani maneno ya Abdullah ibn Abbas ni mengi zaidi kuliko maneno ya hawa. Kwa hivyo kipimo sio kuwa na maneno mengi, la, kipimo ni elimu. Kisha akasema wakadhalika kalamu tabi'ina aktharu min kalami sahaba, maneno ya tabi'ina ni mengi zaidi kuliko maneno ya sahaba. Wasahabatu a'lamu minhum, na masahaba wana elimu zaidi kuliko hawa tabi'ina, lakini maneno ya tabi'ina ni mengi zaidi kuliko maneno ya sahaba. Wakadhalika tabi'u tabi'ina kalamuhum aktharu min kalami tabi'in wattabi'una a'lamu minhum, na vile vile maneno ya tabi'u tabi'ina yakilingamanishwa na maneno ya tabi'ina, maneno ya tabi'u tabi'ina ni mengi zaidi kuliko maneno ya tabi'ina. Lakini haimaanishi kwamba mtu akiwa na maneno mengi ikawa ndo kipimo cha kwamba huyu mtu anayo elimu nyingi kuliko yule ambaye kwamba hana maneno mengi. Asema falaisa alilmu bikathrati riwaya wala bikathrati almaqali walakinahu nurun yuqdhafu fil qalb, lakini hii ni nuru ambayo kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala huiweka katika moyo wa mtu. Yafahamu bihi al-abdu al-haqqa, ili mja apate kujua haki kwa kutumia hiyo elimu. Wayumayizu bihi bainahu wa baina al-batil, na elimu impe nafasi na impe msaada wa kupambanua baina ya haki na batil. Kwa hivyo hii ni nasaha kwa wale ambao kwamba wanaomshajiisha Bachu kwa kumpongeza kwa maneno au kwa kumpongeza kwa kumpa mahela, na yote twayajua hayo, kwa sababu ametoka Zanzibari huko, ametimuliwa huko kwa maneno yake kuwachafua wanazuoni, amekuja amekita kambi Mombasa kwa sababu anapewa mapesa mengi, anaangaliwa vizuri, lakini kinachowahadaa watu ni maneno mengi ambayo kwamba anayoyatoa Bachu, ambayo katika viwango vya kielimu hayamo. Kwa hivyo hii ni nasaha kutoka kwa Ibn Rajab al-Hanbali. Bachu huyu amejitokeza sana katika mitandao, hasa kwa lengo la kuwachafua wanawazuoni, kwa lengo la kuwatukana na kuwakufurisha wanawazuoni. Na wanawazuoni wana hadhi kubwa katika sheria, Wanawazuoni wana hadhi kubwa katika Uislamu kwa sababu wao ndio walochukua zimamu ya mitume alayhi salatu wassalam. Mtume sallallahu alayhi wasallama akituambia alulamau warathatul anbiyai, wanawazuoni ndio warithi wa mitume. Ina maana ile kazi walikuwa wakisimama nayo wanawazuoni ndio kazi hii hii ambayo walikuwa wakisimama nayo Mtume sallallahu alayhi wasallam, ndio kazi hii ambayo anayosimama nayo wanawazuoni, jazahumullahu khairal jaza. Kwa hivyo Bachu wamejitokeza sana katika mitandao kuwaradi wanawazuoni, kuwakejeli wanawazuoni. Amezungumza na wanawazuoni walokufa mpaka sasa amekuja katika wanawazuoni wetu ambao kwamba wako hai. Mpaka hivi karibuni kama tulivyosema, amemuingilia shekhe letu, mlezi wetu, mwalimu wetu Sheikh Said Ali Hassan, na sisi twakupa ahadi kwamba endapo utaendelea kumwingilia shekhe letu na kumradi, fahamu ya kwamba shekhe amezaa, yuko na watoto ambao kwamba amewalea, ambao amewazaa, na wote wana uwezo wa kukurudi kielimu bila wasiwasi. Alhamdulillah, twashukuru kwamba tumelelewa tukaleleka. Alhamdulillah. Tatizo hili ambalo Bachu analo wakejeli wanawazuoni, na kwa hakika kisheria ni kwamba ni makosa makubwa sana pale itakapofika wewe kama mwanafunzi kumkejeli mwana wa chuoni. Tabaan mwana wa chuoni ni mwanadamu, aweza kupata, aweza kukosa, lakini wewe ndio waweza kujua kosa la mwana wa chuoni? Bachu, wewe ndio waweza kumkosoa al-Imam Abu Nuaimi? Una elimu gani ya kumkosoa al-Imam Abu Nuaim? Una elimu gani ya kutoka katika vyombo vya habari na mitandao ya kisasa kuja kuzungumzia na kuwadogosha wanawachuoni? Hebu msikize tena huyu hapa ambaye kitabu hiki ni Qawaidu fi Taamuli ma'al Ulama, alokiandika ni Abdurrahman Ibn Mualla Al-Lawaihaqi. Huyu ndio aloandika kitabu hiki, lakini taqdim ni Samahatu Sheikh Abdul Aziz ibn Abdullah bin Baz. Kwa hivyo ni kitabu kimekubaliwa Saudia. Asema innal qadaha, katika ukurasa wa 101, innal qadaha fil ulama, hakika ya kuwa qadahi wanawazuoni, kuwatia kombo wanawazuoni na kuwatia ila wanawazuoni, wata'ana fihim, na kuwatia makosa na kuwatoma wale wanawazuoni, sabilun min subuli ahli zaighi wadhalali, hiyo ni njia katika njia ya watu wapotofu. Kwa hivyo kuwakejeli wanawazuoni, kuwashambulia wanawazuoni ni njia katika njia za watu wapotofu. Asema dhalika anna ta'na fil ulamai laysa ta'anan fi thawatihim, kwa sababu kuwatoma wanawazuoni na kuwakejeli wanawazuoni na kuwakufurisha wanawazuoni huwa huwakufurishi wale wanawazuoni, huwa huwasemi wale wanawazuoni, huwadharau wale wanawazuoni, bali unachokidharau nini? Asema wa innama huwa ta'anun fi dini wa da'wati allati yahmilunaha, hiyo itakuwa ni kuidharau dini na kuitoma dini na kuikejeli dini na ile dawa ambayo kwamba wale wanawazuoni wameibeba. Kwa sababu unapomkufurisha mwanawachuoni, umewaambiaje wale ambao kwamba walokuwa na kawaida ya kusoma vitabu vyake au kusikiza dawa zake? Ikiwa wewe leo umefika sehemu umemdharau, tayari ni kwamba na ile dawa yake umeipelekea ile dawa ikakosa thamani katika mujtama. Je, ni sawa dawa kukosa thamani katika mujtama na mujtama iwahitajia dawa sampuli hii? Sasa wewe juzi umesimama katika chaneli yako katika mitandao ya wasimama na kitabu wa mkejeli Sheikh Said Ali Hassan, lakini tukwambia subiri majibu yako yako mbele hapo katika hiki hiki kitabu ambacho kwamba tulichokuwa nacho. Asema wa innama huwa ta'nun fi ad-dini wad-da'wati allati yahmilunaha wal millati allati yantasibuna ilaiha, na dini ambayo kwamba na mila ambayo kwamba wanajinasibisha nayo hao wanachuoni. Wat-ta'nu fil ulamai muharramun, kuwakosea adabu wanawazuoni ni haramu. Ni haramu kuwakosea adabu wanawazuoni. Kwa nini? Li'annahum minal muslimina kwa kuwa hawa wanawazuoni ni katika hawa Waislamu.
Warasulu yaqulu inna dima'akum wa amwalakum wa a'radakum alaykum haramun ka hurmati yawmikum hadha fi shahrikum hadha fi baladikum hadha. Mtume asema mali zenu na damu zenu na vyeo vyenu, heshima zenu ni haramu. Ni haramu mtu kumharibia heshima yake, na ni moja katika zile alkulliyatu sittu katika ilmu al-aqida. Moja ni kuhifadhi irdhi ya mtu na heshima ya mtu. Sasa ikiwa mtu wa kawaida tu ambiwa umuheshimu cheo chake na heshima yake, vipi ikiwa ni mwanachuoni ambaye nyuma yake kuna watu ambao kwamba wanamtegemea kuwatatulia katika masala ya kidini? Kwa hivyo hii ni nasaha naipeleka kwa Bachu, kaida yake ya kuwaradi wanawazuoni na kuwasema wanawazuoni. Lakini kitabu hiki hiki katika ukurasa wake wa 107, kitabu hiki hiki ambacho kiko mkononi kwangu, katika ukurasa wake wa 107 asema kuwakosea wanawazuoni, innal ulamaa basharun. Asema huyu mwanachuoni, hakika ya wanawachuoni ni wanadamu, yukhtiuna, wanakosa. Kwa hivyo hata sisi kama wanafunzi wa Sheikh Said Ali Hassan hatusemi kwamba mwalimu wetu hakosei, la, ni mwanadamu. Na kwa taarifa ni kwamba shekhe letu alijua hilo kwamba yeye ni mwanadamu, akosa, apatia, na ndivyo ilivyo katika hali ya kila mmoja katika wanadamu. Kuna kukosa na kuna kupatia, hii ni hali ya kibinadamu. Lakini mtu akikosea arekebishwa billati hiya ahsan, sio kwa kejeli, kwa madharau, kama ambavyo kwamba ndugu yetu Bachu anavyotumia katika mfumo wa da'wa yake, na sijui manhaji hii ameitoa wapi. Hapa asema innal ulamaa basharun, wanawazuoni ni wanadamu, yukhtiuna, wanakosa. Lakini pamoja na kwamba wanakosa, asema kuwatuhumu kwa yale makosa ambayo kwamba wanaokosea wanawazuoni hupatikana mambo mawili. Yani wewe kutokea kumradi mwanawachuoni na kumkosoa mwanawachuoni, kuna mambo mawili mwanachuoni huyo anakutajia, na haya mambo mawili yasikize vizuri, kisha utajijibu mwenyewe kwamba ni lipi ambalo kwamba uko nalo. Asema jambo la kwanza, al-awwal, jambo la kwanza, an yakuna ittihamuhum bil khata'i ghaira sahihin, kuwe kule kuwatuhumu wale wanawachuoni kwamba wamekosa ni ghairu sahihi. Kwa nini ni ghairu sahihi? Asema fayukhatti'uhumul mukhatti'u fima hum fihi musibuna, awakosoe yule anayewakosoa, lakini kumbe yule anayekosoa yeye ndo alokosea. Wale wanawachuoni wako sawa. Nakumbuka maneno ya Mutanabbi akasema, fakam min aibin qawlan sahihan wa afatuhu min alfahmi saqimi. Ni mara ngapi kupatikanwa watu ambao kwamba kam ya hapa sio kam ya istifahamia, ni kam ya khabaria. Maana yake ni mara nyingi watu wapatikanwa watu ambao kwamba wakosoa jambo lilokuwa sawa, lakini tatizo kumbe ni katika ufahamu ambao kwamba una matatizo na una ugonjwa. Kwa hivyo saa nyingine mwanachuoni atuambia, na ni kitabu kimetoka Saudia, asema al-awwal an yakuna ittihamuhum bil khata'i ghaira sahihin, kule kuwakosoa wale wanachuoni kumbe ni kukosoa kusikokuwa sahihi. Kwa nini? Fayukhatti'uhumul mukhatti'u fima hum fihi musibun, awakosoe yule mwenye kuwakosoa, kumbe wanachuoni wako sawa maskini, wainuka na kitabu, wasema, wazungumza, kumbe wewe mwenyewe ndo mwenye makosa. Na hivi vyote hapa ni vitabu ambavyo kwamba vyathibitisha msimamo wa Sheikh Muhammad ibn Saleh Al-Uthaymeen na wanawachuoni wengine ambao kwamba wafungamana na yeye katika madhhab. Na alhamdulillah nyuma yangu hapa ona kuna vitabu, hii yote hii ni maktaba hii. Kwa hivyo ndio maana akasema tukiamua kukuradi na kukuzungumzia elimu, fahamu ya kwamba ala za elimu tunazo, zimetuzunguka hapa. Hatuna haja ya kuingia kwenye Google kama unavyoingia. Al-awwal an yakuna ittihamuhum bil khata'i ghayra sahihin fayukhatti'uhum al-mukhatti'u fima hum fihi musibun au yattahimuhum bima laysa fihim, au ukawatuhumu kwa jambo ambalo kwamba hawana, maskini. Na haya yote mawili ndugu yetu Sheikh Muhammad Bachu, haya yote mawili wasifika nayo. Ima utakosoa mtu ambaye kwamba yuko sawa, na hilo liko sana, kama hii kadhia ya shekhe letu tutaiona hapa Kwa sababu umefika sehemu ukasema lakini Uthaymeen amesema katika matla ya Ramadhani, katika hilali ya Ramadhani tutafuata matla ya kwetu, katika hilali ya Dhulhijja kwa sababu kule ndo kunatolewa manasikul haji na hija inafanywa kule, basi katika Dhulhijja tutafuata kule. Majibu yatatoka hapa. Ngoma huchezwa huko, kuchezwako ngoma, sijui ngoma huchezwa uringoni, sijui kama wewe mvuvi wa pweza, tutakutana baharini. Sasa hapa ndio bahari, hapa ndio baharini, hapa kitendawili kitakuja kufunguka. Kwa hivyo hilo ni jambo ambalo kwamba sisi twakufahamisha ndugu yetu Muhammad Bachu kwamba saa nyingine wawakosoa wanawachuoni, lakini kumbe fahamu zako ndizo ambazo kwamba ziko makosa. Kwa hivyo hiyo ni nasaha nimependa kuipeleka kwa ndugu yetu Muhammad Bachu kwamba chunga adabu na wanawazuoni, kuwa na adabu na ulama, kuwa na adabu na wale ambao kwamba wanaoitumikia dini ya Mola Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu kuwakosea adabu wanawachuoni kunapelekea kuikosea adabu dini ya Mola Subhanahu wa Ta'ala. Katika kipindi hiki cha kwanza ama darasa hii ya kwanza, nitapenda kumaliza na maneno haya ya Sheikh Ahmad ibn Abdul Halim Ibn Taymiyyah ambaye ni shekhe lenu katika kitabu hiki Raf'ul Malam anil A'immati al-A'lam. Hebu tumsikize shekhe asemaje katika maneno kama haya na katika watu kama nyinyi ambao kwamba mwakosea adabu wanawachuoni. Amezungumza mengi kuhusiana na wanawachuoni, heshima ya wanawachuoni, adabu ya wanawachuoni, kuamiliana vizuri na wanawachuoni. Akafika sehemu akasema, fatara alwahida min haula, utawaona mmoja katika hawa ambao kwamba wanaokosea adabu wanawachuoni na kuwaradi wanawachuoni, ma balagha sha'wan wala hasala shay'an yunatihu ahla alilmi umuman. Utaona mtu hakufika sehemu katika elimu wala hazingatiwi katika watu wa elimu, lakini tayari na yeye akishapata harufu kidogo ya elimu moja kwa moja huingia katika kuwaradi wanawachuoni na kuwatukana wanawachuoni. Asema wayaruddu alaihim, na anawaradi wale wanawachuoni, waqad yusaffihu araahum, na henda yale maoni ya wanawachuoni, wa ijtihadatihim, na ijtihadi za wanawazuoni zote akazifanya ni ijtihadi za kipumbavu, ijtihadi za kijinga, ijtihadi ambazo kwamba haziingii katika mustawa wa kiilmu. Na haya yote ndugu yetu Muhammad Bachu wasifika nayo, na klipu zako zaonyesha hivyo, kwa sababu ile kutupa vitabu vya Barazanji hata kama kina makosa kweli, lakini hakuna bismillah ndani ya kitabu kile, hakuna Allah ndani ya kitabu kile, mpaka yafika sehemu ndugu yetu wakosea adabu kitabu wakitupa, eti kwa kuwa kwa ufahamu wako, fakam min aibin qawlan sahihan wa afatuhu min alfahmi saqimi qad tunkiru alainu law ash-shamsi min ramadin wa yunkiru alfamu ta'ama alma'i min saqamin. Kwa kuwa wewe umefahamu makosa, ndipo ifike sehemu kitabu pia ukitupe. Yani maana yake ni kwamba ile Allah pale ndani huna shida nayo, kuna majina ya Mwenyezi Mungu pale, kuna majina ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini haya yote ni kwamba ulikosa adab na wana wazuoni, na ndio ikafika hapo. Na Sheikhul Islam anakuelekeza kwamba watu watakiwa wawe vipi na watu kama nyinyi muko vipi. Asema watu hawa ambao kwamba wanawakosea adabu wanawachuoni, wanawatukana wanawachuoni, wanawashambulia wanawachuoni, mpaka inafika sehemu wanawaradi wanawachuoni. Lakini tumeona katika maneno ya Shekhe kitabu Qawaidu fi Taamul ma'al Ulama, asema waweza kumkosoa mwanachuoni, kumbe ikawa yuko sawa, wewe ndio umekosa, wewe ndio wafaa kurekebishwa. Asema kullu hadha, yote haya ambayo kwamba ayafanya huyu mwenye kuwaradi wanawachuoni na kuwakosea wanawachuoni, tahta madhallati hum rijalun wa nahnu rijal. Ukimuuliza haya, mbona mkosea adabu mwanawachuoni? Akamwambia bwana, yeye ni mtu na mimi ni mtu, yeye ni mwanaume na mimi ni mwanaume. Wewe waweza kuwa pamoja na urujula wa Abu Nuaim? Wewe waweza kuwa levoli moja ya urujula na Said Jaafar al-Barzanji? Wewe waweza kuwa levoli moja na shekhe letu hapa Al-Ustadh Said Ali Hassan? Mimi nataka nikupatie challenge moja na naomba hii uifanyie kazi. Uliza muwahabi yoyote katika Mombasa, nje ya Mombasa, ndani ya Kenya, nje ya Kenya, muulize Sheikh Said Ali Hassan wamjua? Muulize tu Sheikh Said Ali Hassan wamjua? Na kuongezea kitu kingine, uliza mjadala wa Sakina Ilikuwaje? Sitaki kutaja majina ya watu ambao kwamba walikuwa hai, kwa sababu alhamdulillah shekhe letu alipigana vita sana wakati Wahabi ndio mpamba moto. Wacha sasa Wahabi wewe ndio unauinua, lakini watu zama hizo ilikuwa ni Wahabi Wahabi kweli. Lakini chuma kilisimama, shekhe letu akabomoa bomoa zote ambazo kwamba zafungamana na Wahabi. Kwa hivyo uliza muwahabi yoyote Sheikh Said Ali Hassan wamfahamu vizuri, atakwambia Sheikh Saidi ni nani. Kisha baada ya kujulishwa ni nani, uliza mjadala wa Sakina ni upi, utafahamishwa, kwa sababu CD zote hizo zilipotezwa. Kwa hivyo hapa asema, ukimuuliza nini shida, mbona wadhalilisha wanawachuoni, mbona wakejeli wanawachuoni, akwambia hum rijalun wa nahnu rijal. Ibn Taymiyyah asema wa hadha batilun, hili ni batil. Ndiyo kweli wanawachuoni ni rijal, lakini wewe bado hujafika katika urujula na wanawachuoni. Kwa hivyo kaa katika daraja yako. Asema Ibn Taymiyyah tena, wa tahta madhallati kullun yu'khadhu min qawlihi wa yutrak, kwamba kila mmoja aweza kuchukuliwa neno lake na likaachwa, kama ilivyokuja illa sahiba hadha alqabr, ila neno la Mtume sallallahu alayhi wasallama haliwezi kuwa na mambo mawili, kuchukuliwa au kutochukuliwa, hilo halipatikani kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Na ndio maana hata ulamaul balagha wakizungumzia neno habari, kwa sababu habari katika ilmu albalagha watuambia ni ile ambayo kwamba yasihu an yuqala liqailihi innahu sadiqun fihi au kadhibun, lakini hii haitoshi, maana yake iongezwe kitu lidhatihi, ikiwa yazingatiwa yale maneno kama maneno. Ama ikiwa ni i'tibaru almutakallimi, kuna maneno mengine hayatokuwa ni habari kama alquran alkarim. Maana yake ikiwa hii habari tutamchunga yule anayezungumza, ni kwamba kuna mengine ambayo kwamba hatutopata habari ndani yake. Maana yake ikiwa habari ina ihtimali ya uongo au ya ukweli, na Qur'ani haina ihtimali ya uongo au ya ukweli, maneno ya Mtume swalla sallam hayana ihtimali ya uongo au ya ukweli. Kwa hivyo sasa, ili ingie katika mfumo wa habari ni kuyaangalia yale maneno kama maneno bila kumwangalia yule msemaji. Na tukiangalia msemaji, kuna maneno mengine ni ya uongo kama ya Musailamatul Kadhab. Asema tahta madhallati kullun yu'khadhu min qawlihi wa yutraku, asema wa hadha haqqun urida bihi batil, na hii ni haki, ni kweli kwamba kullun yu'khadhu min qawlihi wa yutraku, lakini urida bihi batil, hii ni batil, ndio ambayo kwamba ilokusudiwa katika sehemu kama hii. Asema fadhanna hadha almiskinu, amaliza maneno yake, akadhania huyu maskini mwenye kuwaradi wanawachuoni na kuwakejeli wanawachuoni, annahu, kwamba yeye huyu mwenye kuwaradi wanawachuoni, mimman ya'khudhu wa yatruku, ni katika wale wenye kufaa kuchukua na kuacha. Haya, tumsikize Ibn Taymiyyah. Wama alima anna ahla alilmi humul ladhina ya'khudhuna wa yatrukuna, na yeye maskini hajui kwamba wanawachuoni ndio wale ambao kwamba wana uwezo wa kuchukua hiki na kuacha hiki. Lakini hao wanawachuoni, ndugu yangu Bachu, wewe ni katika wao wenye kuweza kuchagua hiki nafaa kuchukua, hiki sifai kuchukua. Bado hujafika katika daraja hiyo. Kwa hivyo hii klipu ya kwanza ni nasaha hasa naitoa kwako wewe kama Bachu na wale wafuasi wako kwamba tuweni na kitu cha kuheshimu wanawachuoni, kwa sababu wanatumikia dini ya Mola Subhanahu wa Ta'ala, wanaitumikia dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, mafundisho ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Na tufahamu kwamba kwa kuwakosea adabu wanawachuoni itapelekea kuikosea adabu dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kama alivyosema hapa Sheikh Abdurrahman katika kitabu hiki ambacho kwamba kiko mkononi kwangu, Qawaidu fi Taamuli maa al-Ulama. Hii ni sehemu ya kwanza, na insha Allahu Taala sehemu ya pili tutakuja kuanza na kukufahamisha kwamba ikhtilafu ziko kwa wanawachuoni, na ikhtilafu zilianza kwa mitume mpaka zikafika kwa sahaba mpaka kwa tabiina mpaka kwa tabi'i tabiina, lakini walijipamba na sifa ya adab ya ikhtilafu. Twakuomba urekebishe sana katika da'wa yako kitu kuheshimu wanawachuoni kiwe kiko mbele yako, na usighurike na zile komenti unazokomentiwa na watu. Wengi wao hawana elimu, wengi wao hawajitambui. Usione ukawa na jopo kubwa watu milioni, lakini wote ni wapumbavu, wote ni wajinga.
Ni bora kuwa na mtu mmoja tu lakini akawa ni mwanachuoni, utakuwa una hadhi katika watu, kuliko kuwa na grupu kubwa ambalo kwamba si wanawachuoni kisha wakakupelekea sehemu ambayo kwamba ni mbaya kwa sababu ya maneno yao na komenti zao na meseji zao na pengine na pesa zao kukusaidia. Kwa haya machache tumuomba Mola Subhanahu wa Ta'ala aturudishe katika njia ya sawa ya da'wa ya mitumi sallallahu alayhi wasallam. Vile walivyofanya da'wa mitumi, basi Mwenyezi Mungu atupatie ilhamu na sisi tufanye kama vile. Tuheshimiane katika mfumo wa da'wa, tuheshimiane katika elimu, kila mmoja amheshimu mwenzake kwa rai yake. Kwa haya machache tukutane tena katika kipindi cha pili ambacho kwamba kitafuatia kwa kumradi huyu ambaye kwamba ni ndugu yetu Muhammad Bachu. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.